Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yaumiddin, wa ba'd. Kwa tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala, jana tuliingia faslun fil imani na tukaona wal aslu wa aslul imani, tukaona ni nini maana ya iman. Ni at-tasdiqu bil qalbi, ni kukubali tu ndani ya moyo. Na tukaona kwamba namna gani ulama walivyohtalifiana juu ya kalimatu tauhid, ile la Muislamu pale au mtu atakapoingia katika Uislamu, je, ni lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah? Je, huku mtu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ndiyo sharti ya kusihi imani ya mwanadamu au ndiyo sharti ya kusihi amali za mwanadamu, au akikubali tu tayari? Kwa hivyo tukaona namna gani ulama walivyohtalifiana. Kisha pia vile vile tukaona wa amma al-amal, kufanya amal baada ya imani, je, ni sharti ya kuswihi kwa imani au imani itakuwa imeswihi au ni naqis? Tukaona ni namna gani ambapo kwamba ulama rahimahumullah walipotueleza, na vile vile pia tukaona al-imanu huwa imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Tukaona kwamba dalili katika ayat min al-Qur'an al-Karim kwamba imani ya Muislamu huzidi na vile vile hupungua. Tukaona ni wakati gani huzidi na ni wakati gani imani ya mwanadamu hupungua. Akiendelea sahibu al-kitab baada ya kutuambia wa aslul imani, asli ya imani, an ta'taqida, ni kuamini au ni kuitakidi, anna Allah ta'ala, kuwa Allah aliye kalia juu aliyetukuka, mawjudun, yuko. Ni ina maana kwamba yajibu ala almukallafi, ni lazima kwa kila aliyekalifishwa na sheria. Na alhamdulillah, ukiangalia darsa za nyuma tulimueleza ni nani aliyekalifishwa na sheria. Kwa hivyo kila aliyekalifishwa na sheria yajibu ala almukallafi an ya'taqida anna Allah ta'ala mawjudun, lazima uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko. Wal wujudu, na kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sifatun nafsiyya, ni yeye dhati yake. Tukisema nafsi tunamaanisha kwamba ni dhati yake, mbali na utendakazi wake ni jambo ambalo kwamba linaloonesha uwepo wa Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe pia yuko. Kwa hivyo wal wujudu sifatun nafsiyya yadullu alwasfu biha ala nafsi dhati duna maana zaidun alaiha. Kwa hivyo kisha akataja dalili juu ya kuonesha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Hata tukisomesha watoto tauhidi kule madarasa, tunawauliza au kuna maswali ambayo kwamba huja, kaifa arafta rabbaka, umemjuaje Mola wako? Umejuaje kwamba Allah tabaraka wa taala yuko? Tunasema nini? Bi ayatihi, kwa alama na dalili ambazo kwamba zinazoonesha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Akaanza kutaja miongoni mwa dalili katika Al-Qur'an Al-Karim inayoonesha uwepo wa Allah tabaraka wa taala, akituambia inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa ardhi au kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kuingia kupishana usiku na mchana, wal fulki, na mawingu, allati tajri, ambapo kwamba yanayopita, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'i, na yale aliyoteremsha Allah kutoka mbinguni kwa maana na maji, fa ahya bihi al-ardha, ikawa ni sababu hayo maji Kuhuisha ardhi baada mautiha, baada kuwa ile ardhi imekufa, haina maana yote. Wabatha fiha min kulli daba, kisha Allah akaweka katika ardhi kila aina ya wanyama. Watasrifi riyahi, na kuzipeleka zile upepo vile zinapokwenda, wasahabi, na mawingu, almusakhir baina samai wal ardi, la ayatin. Naona hizi zote la ayatin ni alama za kuonesha uwepo wa Allah, lakini watakaotambua hayo liqaumin yaqilun, kwa watu ambao kwamba ni wenye akili. Ikiwa leo jambo dogo tu haliwezi kujipelekesha, itakuwaje mbingu saba ardhi ijipelekeshe? Ndio yule mmoja alivyokuwa na wale ambao kwamba wanaokataa uwepo wa Allah tabaraka wa taala katika Uislamu wanajulikana kama almulhidin, watu wanaokataa uwepo wa Allah. Alisema kwamba Mwenyezi Mungu hayuko. Yule mmoja akasema Mungu yuko. Akasema tujaribu kuweka mjadala kuwafahamisha watu kwa dalili kwamba Allah yuko, na yule anasema kwamba Allah yani hakuna Mungu. Wakagana mjadala au hiwar au munakasha au debate ipatikane sehemu fulani, na sehemu yenyewe ilikuwa ni lazima uvuke mto. Huyu bwana ambaye kwamba alikuwa yukubali uwepo wa Allah akawaambia wale wenzake, nyinyi msivuke kuja huku kwangu, mimi nitavuka nitakuja kwenu. Sawa sawa. Wakagana mathalan saa 3 ya asubuhi, huyu bwana akajichelewesha kusudi, akaenda kama saa 4 au saa 3:30. Ah, mbona sasa wewe? Afwan afwan bwana. Angalia mjadala unapomalizika kwa njia rahisi kabisa. Naambia bwana, afwan bwana, wakati nilivyokuwa niko pale kivukioni nataka kuvuka kuja, nikiangalia huku nikiangalia huku sioni kipandio aina yote ambayo kwamba kitakachofanya nini kunivukisha upande wa pili. Asema cha maajabu, si mnaujua ule mti ambao kwamba kando kando pale ya maji? Tunaujua. Basi cha maajabu ana ule mti ulitoka pale ulipo ukajitoa matawi yake, ukajikatakata zile vitagaa vyake, ukajikata mbao zake vizuri, ikawa kama kipandio kikaja pale kwangu, nikapanda kikanivusha mpaka upande wa pili, kisha kikarudi kule kule kilipotoka, na ile matawi yake yote yakajirudia rudia, ukasimama mti ukaendelea na maisha yake. Ah, haiwezekani. Hapana, mti hatujikata wenyewe hakuna. Ambia basi tushamaliza mjadala. Kivipi? Ikiwa mti ni mti mmoja hauwezi kujifanya nini? Kujimeza wenyewe wala kupatikana wenyewe. Aje mbingu saba, ardhi saba na miti iliyoko ndani ya dunia itaweza vipi kupatikana? Wale waliofahamu walifahamu na walioshindwa kufahamu huyo kasema na nimeshamaliza mjadala. Kwa hivyo maashara almuslimin, hizi zote Mwenyezi Mungu anatuambia alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin, kisha tibaqa, Allah ameziumba mbingu saba tena tibaka kwa matabaka, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Si kwamba ni saba samawati kisha zimefanya nini? Zimeshikana, enda kwanza, enda ya pili, enda ya tatu mpaka ya saba. Wajaala alqamara fihinna nura, katika hizo hizo mbingu Allah akaweka mwezi ukawa ni wenye nini? Wenye mwangaza. Wajaala shamsa siraja, Allah akaweka jua latoa mwangaza na lachoma. Mwezi hauchomi, watoa tu nini? Mwangaza. Lakini jua linatoa nini? Linatoa mwangaza na lachoma. Sasa yani hamuzingatii kwamba kuna mtu ambaye kwamba anafanya haya mambo, yani itakuwa ni vitu vyenyewe vijipelekeshe tu, ijikontroli tu kwamba jua mwezi usichome watu, lakini jua litoe mwangaza na lichome. Hapana. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah ndiye ambaye kwamba aliwaotesheni nyinyi ile mimea ambayo kwamba iko katika ardhi, haikujimelea yenyewe tu. Hapana, kuna yule ambaye kwamba aliyeimetesha. Maana kuna mingine ikimea haitoi kitu, kuna mingine inatoa kitu. Kwa hivyo yao yenyewe tunajipelekesha. Hapana, hizi yote ni alama. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, kisha Allah ana uwezo tarudisha katika ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Asili ya mwanadamu imetokana na nini? Na mchanga. Kisha atarudi kwenye nini? Kwenye mchanga. Kisha atatolewa tena katika mchanga, apate fanya nini? Apate kuhesabiwa. Haya yote ni kuonesha uwepo wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Ndio Sheikh anasema fala yakhfa ala man ma'ahu adna aqli. Asema hili au hizi aya haifichiki kwa yule ambaye kwamba anao adna uchache. Uchache wa nini? Hata kama ana akili ndogo, akiyazingatia haya atajua wazi kwamba Allah tabaraka wa taala yuko. Ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatangaza katika Al-Qur'an Karim baada ya kuonesha alama zote, sawa, Kuonesha alama zote za uwepo wa Allah, kisha anasema afillahi shakkun, je, kuna shaka juu ya uwepo wa Allah tabaraka wa taala? Kama yote haya tumeweza kuyafanya, mna shaka kwamba Allah yupo? Hapana, hii ni wazi kwa wazi, labda yule mwendawazimu asioelewa. Na subhanallah, soma ya historia za wale almulhidina mpaka sasa, wale ambao kwamba walikuwa wanakataa uwepo wa Allah tabaraka wa taala, kuna mambo wa kadha wa kadha ambayo kwamba yanayowapata yanakuwa ni sababu ya kurudi katika dini na kukubali Uislamu. Mmoja anasema, mmoja katika Waingereza anasema kwamba mtoto wangu aliugua, nikampeleka kwa madaktari wale wakubwa wale specialize kwa lile jambo, wakamwangalia wakampima, ikaonekana huu ni ugonjwa ambao kwamba hautomalizika, yani hautaondoka mpaka kufa kwake, ndio itakuwa ni sababu ya kufa. Asema mtoto wangu akawa anadhoofika, nikajaribu sana kwenda mbio kufanya kadri ya jitihada yangu, kama vile mzazi unavyojua kwa mtoto au mtoto kwa mzazi wake. Kaenda mbio mzazi mpaka ikafika wakati akakata tamaa, akasema basi. Huyu bwana yuwasema, nilichokiona cha ajabu ni kwamba huyu mtoto baada ya muda akaanza kupata nafuu, baada ya kwamba alikuwa nishathibitishiwa na nishahakikishiwa kwamba huyu mtoto atafanya nini, atakufa tu kulingana na haya maradhi. Anasema mtoto mara anaanza kuwa vizuri, anaanza kurudisha afya yake, anaanza kubadilika, wallahi mpaka akainuka akawa na shughuli zake. Asema hilo jambo lilishughulisha akili yangu. Sasa hapo ndo nikaanza kugundua, la, hapa ni lazima kuna nguvu nyingine. Ikiwa madaktari kwa jitihada zao na elimu walipofikia walisema hivi, kisha huyu kijana akafanya nini? Akapona. Na dawa ni zile ambazo kwamba aliambiwa hazitomponesha tena, ni kupunguza tu ule uchungu wa maradhi. Kwa nini apone? Ni nani aliyemponyesha? Kuna nini kwani hapa nyuma? Anasema akaanza kuingia kusoma adiani hizi madini sasa, soma, kasoma, kasoma, akasoma mpaka mwisho, akapambana na sahafu, akasoma zile aya. Unajua tena ndugu zetu wazungu vile wanapenda kusoma na kuzingatia na kushikanisha. Akajua basi kweli kuna nguvu nyingine ambayo kwamba ni nguvu ya nani? Ya Allah. Na kuanzia hapo akaamini uwepo wa Allah, na ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumjalia kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo maashara almuslimin, kuna ndio yule kijana mmoja alikuwa yuko klasini yasomeshwa na mwalimu wake. Mwalimu anamwambia Allah, hakuna Mungu katika ulimwengu. Kwa nini hakuna Mungu mwalimu? Na hizi ni fikra mara nyingi sana watu hupatiwa, fikra za ilhad, za watu kukataa uwepo wa Allah tabaraka taala katika miji yetu zimejaa sana. Najaribu pengine kutumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwakufurisha watu kwamba hakuna Allah tabaraka. Kwa nini mwalimu hakuna Mungu katika ulimwengu? Anasema kwa sababu kila ambacho kwamba kilichoko ni lazima kifanye nini? Kionekane. Ni nani kati yenu ashaye kumwona Mungu? Yule mtoto akamwangalia, nani kweli mwalimu? Kisha akamuuliza mwalimu, wewe una akili wewe? Akamwambia mimi nina akili. Akamwambia wewe ni mwandawazimu. Hapana, mimi si mwandawazimu. Akamwambia wewe ni mwandawazimu. Mimi si mwandawazimu. Kama si mwandawazimu, hebu nionyeshe akili yako iko wapi? Kuna mtu ashaye kuiona akili yake? Mmoja asemekana alikuja akachukua maziwa na maji. Amwambia mwalimu, unaona hii ni nini? Amwambia haya ni maji. Haya ni nini? Haya ni maziwa. Ni nini? Wanafunzi wenzangu mnaona ni nini? Ni maziwa. Haya ni nini? Haya ni maji. Kisha akachukua maji na maziwa akachanganya. Unaona natia nini? Natia maji kwenye nini? Maziwa. Au natia maziwa kwenye nini? Kwenye maji. Akatia. Kisha akampatia mwalimu. Akamwambia sasa una uhakika hapa ndani kuna nini? Kuna maji na nini? Na maziwa. Na kuomba unitenganishie, uniweke maziwa kando na maji kando. Ataweza? Lakini unaamini kwamba hapa kuna nini? Unaweza kutenganisha maji na maziwa? Sasa Mungu yuko. Kutomuona haimaanishi kwamba hayuko. Dalili, alama zote zinaonesha kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima tuamini kwamba Allah taala yuko, kisha na lazima tuamini wa annahu taala, na kuwa yeye Allah tabaraka wa taala aliyetukuka, wahidun. Ni lazima tuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, la sharika lahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika wake, hana mshirika na yoyote. Chochote anachokifanya anachokifanya kwa kutaka kwake. Na ukisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mshirika, na kabla ya kuwaumba hao viumbe nani alikuwa mshirika wake? Nani alikuwa mshirika wake? Ni kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa peke yake.
Ndio kuna masala ambayo kwamba yatazidi kukukoroga. Kuna wale ambao kwamba anasema Allah yuko juu, kuna wale wanasema Allah yuko kila pahala. Haya, kabla ya Allah kukuumba huko juu ilikuwa yuko wapi? Maana juu kumeumbwa, si ndio? Huko juu ambapo kwamba tunasema hizo arshi tunazosema Arrahman ala arshi stawa ziliumbwa. Haya, kabla ya hapo Allah tabaraka alikuwa yuko wapi? Na mingi na mingi ambapo kwamba. Kwa hivyo maashara almuslimin, lazima tuamini uwepo wa Allah na tuwe na dalili hasa. Wanasema katika tauhidi kuna dalailun aqli na dalailun naqli, dalailun aqli na dalailun aqli na dalailun naqli. Lazima uwe nazo hizi vitu viwili, dalili za kiakili na dalili za maandiko. Allah amesema nini, Mtume amesema nini. Hapo utakapopambana na yule ambaye kwamba anakubali uwepo wa Allah, anayekubali kuwepo Mungu, anakubali kuwepo kwa mitume, utamzungumzia Mungu amesema nini, Mtume amesema nini, sawa. Lakini utakapopambana na yule ambaye kwamba hakubali kabisa kwamba kuna Mungu, atakubali kwamba kuna maneno ya Mungu, hakubali uwepo wa Allah. Kwa hivyo huwezi kumtolea dalailu naqli, ukamnukulia katika Qur'ani aya kama hizo ukamuonesha, hawezi kukubali. Kwa hiyo ni lazima mtumilie dalailu aqli, dalili za kiakili. Lazima kwamba tuwe nazo zote katika juu ya uwepo wa Allah. Allah amesema nini katika Qur'ani kuthibitisha kwamba yuko, na vile vile kiakili pia tuwe na dalili za kiakili za kuweza kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Inshallah kesho tutaendelea wa annahu ta'ala wahidun la sharika lahu, Allah ni mmoja wala hana mshirika wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.